Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nikiwa na wakubwa wangu, wadogo zangu, nikiwa na viongozi wa dini. Najua katika majambo yetu mengi huwa yanakuwa na changamoto nyingi, kwamba tunaonekana mchezo yetu ya mchezo ya boxing kwamba ni michezo ya kiuni, ni mchezo ambayo inatishia sana maisha, na mtu akienda kupigana anaonekana ni mtu ambaye hatarishi sana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu katika kudra zake na baraka zake kwamba tunapokwenda kupambana tunapambana kwa moyo mmoja na tunapambana pia kwa sababu ya taifa letu la Tanzania na jamii wote waliokuwa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nguvu, na kutoka Kenya nilipofika Tanzania nikaona hamna jambo kuu naweza nikalifanya likaniletea furaha au likaniletea faraja kwenye moyo wangu. Kwa kweli nilifika kwa mkurugenzi wangu ambao ni Mo Green, na ni mkurugenzi ambaye niko pale kama ni balozi wangu. Mimi ni balozi wa pale wa mkurugenzi wa Mo Green, na nikiwa na kiongozi wangu Mwijaku na viongozi wengi tu nikiwa nao na nikiwa na mdhamini hapa. Kwa hiyo katika kukaa katika maongezi tulikuwa tunayajadili kiofisi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alinijia kudra ya kupata mawazo ambayo yaliokuwa sahihi, kwamba nikakumbuka kitu kimoja kwamba mimi jamani, sina zawadi kubwa sana ambayo naweza nikaipata nikafurahi, ila zawadi kubwa nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu anipe nguvu nipate support ambayo ya kupata watoto yatima na watoto wenye hali ya chini, ili tuweze kupata sehemu yoyote ambayo kama yenye ukumbi tukakutana, kisha tukafuturu kwa pamoja kwa siku kama hii ya mwezi wa Ramadhani. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu akazidi kuongeza faraja. Leo tuko na mama mlezi na leo tuko na baba mlezi pia. Hawa ni viongozi wa dini, na nikiwa na ndugu zangu na jamii wote waliokuja kutuzunguka na mabondia wenzangu wameweza kunipa sapoti leo. Wamesema hapana, Mandonga, mwaliko wako hatutaweza kuudharau. Kama hivyo sisi tutakuwa na wewe pamoja. Kwa hiyo mimi kudra kubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo langu limekamilika kwanza. Na kingine nachotaka kusema, sisi sote tulikuwepo katika maisha yetu, yeyote anatafuta, kila mtu anavyojua yeye. Mwingine anatafuta anauza maduka, mwingine anatafuta anashindana na magari, mwingine anafanya mashindano ya ngumi, mwingine mipira. Ila Mungu anapotusaidia kidogo tukawa tumepata shilingi 200, haiwezi kuwa shilingi 1000, ila shilingi 200. 200 ile ukienda kwa watu ambao wapo wanaweza kusikiliza, ukaomba msaada wa 400 wakakuongezea ukawa na 600. Ni jambo jema sana kama tutaweza kuangalia yatima, ni jambo jema sana kama tutaweza kuangalia walemavu. Hivi ni vitu vitaweza kutufikisha mbali zaidi katika maisha yetu, na siku tukipata nafasi tena tujitahidi kununua hata miazara nini mazulia, au kununua taa za msikitini au mkeka, imradi kwamba watu wanapoenda kuswali wasipate shida ya jambo lolote. Kwa hiyo ndio jambo kubwa leo limetukutanisha hapa, tumekuja wote kufuturu pamoja mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo mengine haya nadhani tutaendelea kuyaongea, lakini Mwenyezi Mungu awabariki kwanza kwa hilo, tufike mbali zaidi.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Naitwa Asha Ramadhani Baraka. Kwanza kabisa namshukuru Mo Green pamoja na mdogo wangu Mandonga kwa kufanya hichi kitu alichofanya hapa leo. Ni kikubwa sana. Watu wanaweza kusema ni kidogo, lakini sisi wenye dini yetu Waislamu ni kitu kikubwa sana. Kwa mwezi kama huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, unapofanya kitu kama hiki, Mwenyezi Mungu anakufungulia mambo yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo usishangae hapa ukaona unaitwa unaenda kupigana Uingereza huko Wembley. Kwa kitu kidogo tu, unaweza kuona kitu kidogo, lakini Mwenyezi Mungu anakufungulia njia. Lakini niseme kwamba niwashukuru pia viongozi wangu wa dini wako hapa, Bi Maria Mtambo, yeye ni mwenyekiti wa wanawake mkoa wa Dar es Salaam wa BAKWATA. Kwa hiyo mimi pia ni mwanangu, ila pia natambua uwepo wako, nakushukuru sana, na ndio tulikuwa naye pale, tumeshiriki pamoja kuwasaidia angalau watoto waweze kula kwa haraka haraka kupata chakula. Kwa hiyo nishukuru sana kwa kitendo hiki.
Kwa hiyo nashukuru sana mdhamini wetu, aendelee kutudhamini. Tuna mambo mengi tunayafanya ya dini na mengine ambayo ni ya kidunia. Kwa hiyo na yeye huwa anaendelea kutudhamini. Kwa hiyo tunampongeza sana Mo Green, aendelee kutudhamini pale tunapokuwa tuna uhitaji. Asante sana.
Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa neema yake na rehema yake ya kutufikisha siku ya leo hapa. Lakini kwanza ni watambue viongozi wetu wa dini, ingawa huyu kiongozi wa dini ambaye yuko hapa ni mwanangu, lakini lazima tumpe heshima yake. Viongozi wetu wa dini wengine hawa waliokuwepo, tunashukuru kwa kuja kuungana na sisi. Lakini Bwana Karim Mandonga, mimi nakuona kwenye TV tu, na mimi ni mshabiki wako mkubwa. Sikujua kama hii shughuli na wewe upo leo hapa, maana nilialikwa na huyo bosi wako Mo, lakini nimefurahi kuja hapa nikakuona. Insha Allah Mwenyezi Mungu akuongezee kheri zaidi na zaidi, wewe pamoja na wenzio wote na sisi sote tuliohudhuria hapa. Insha Allah Mungu tuwe miongoni mwa watu wema na sisi. Mungu atujalie imani kwa watoto wetu hawa, maana sisi wenyewe tupo hai leo, lakini kesho na sisi watoto wetu watakuwa mayatima. Hatujui tutaacha wajukuu, tutaacha watoto. Kwa hiyo Mungu atuongeze imani tuweze kuwaonea huruma hawa watoto wetu, tuwalee na Mwenyezi Mungu inshallah atawahifadhi. Inshallah na sisi sote tuliokuwa hapa, Mungu atujalie neema, tupate neema zaidi na zaidi, tuweze kuwasaidia watoto wetu, atupe wema, ihsan na neema zaidi. Bwana Mandonga na wewe na wapiganaji wenzio wote, Mungu ajalieni neema na nyie zaidi muweze kuwasaidia watoto wetu hawa inshallah, na wale wote wenye mahitaji. Nashukuru kupata nafasi hii.
Kwanza napenda kuwashukuru kwa jambo hili. Hili ni jambo kubwa sana. Na cha pili tena napenda kwanza kumsifia ndugu yangu. Huu moyo aliopata ni moyo wa kipekee, na vile vile itakuwa akatufungua masikio sisi mabondia wengine. Mimi sina cha ziada sana. Mwenyezi Mungu naomba atuongoze mabondia tuwe na moyo kama Mandonga, na sisi tuwe mfano katika michezo mingine. Na mimi hata aliponipa mwaliko nilifurahia sana, nikamwambia bwana Mandonga, mimi nitakuwa bega na bega na wewe. Kwa hiyo nashukuru sana, sina maneno mengi ya kusema, nashukuru sana.
Mimi nashukuru sana kwanza Mo Green na Mandonga na familia nzima kufika hapa kwenye shughuli hii. Kikawaida kabisa kwenye ngumi ni nadra sana watu wa ngumi wanaonekana ni wahuni, vitu kama hivyo wafanye, lakini mimi nasema pongezi ziende kwa Mandonga na Mo Green kwa kufanya hili jambo. Hili jambo tumelipokea vizuri kwa sababu ni jambo la kimungu. Kama unavyoona wapo viongozi wa BAKWATA na mabondia wenzake wamemuunga mkono. Sisi kama TPBRC tunasema kwa mabondia wengine wafate mfano wa Mandonga na Mo Green ili waweze kufanya mambo ya kimungu. Wale ambao Wakristo basi watafanya na wao, na wale Waislamu watafanya. Mimi nashukuru sana kwa hili jambo lilofanyika. Mwenyezi Mungu awajalie wote ambao waliochangia kwenye shughuli hii na rehema zote ziwaendee, na watoto hawa basi watakaposhukuru basi Mwenyezi Mungu dua yao wanapokea kwa haraka. Asante sana.
Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Mo Green. Kiukweli nimefarijika sana, nafurahi kuona watoto wamefurahi, na nachukua nafasi hii pia kumpongeza Mandonga kwa sababu yeye ndo alikuja na hiyo nini hilo wazo. Sasa bwana, mimi nimetoka huko Kenya, nimefanikiwa, nimeshinda, lakini sasa furaha yangu nataka nikae na watoto niweze kufuturu nao, na nikiweza kutimiza hilo kwa kweli nitafurahi sana. Tulikuwa tumeongea, ilikuwa ni juzi tu, kaambia hiyo inawezekana. Leo Juma ngapi bwana? Leo Alhamisi, basi tufanye Jumamosi. Takbir. Akasema itawezekana. Nikamwambia hiyo kwa uwezo wa Mungu Basi tumefanya na jambo limekuwa kama lilivyo. Na kupitia yeye ametupa fundisho kubwa hata sisi kampuni kwamba bana kwamba inabidi sasa sisi tuende na mwendo huu sasa. Kwa hiyo haya matukio tutayafanya mengi mengi mengi. Kaa na watoto na hivyo wanafurahi kwa sababu mengi kazungumza Mwijaku, wala sitegemea kama anaweza kaongea maneno mazito. Kazungumza vizuri sana, maneno ya hekima ambayo nadhani kila mmoja wetu yamemuingia. Watoto yatima si watoto tu ambao unaweza ukasema kwamba hao watoto jambo ambalo haliwezi kukuta wewe, kwa sababu hata watoto wetu sisi wanaweza kuwa yatima kesho. Kwa sababu kifo kipo na hajapangiwa mtu. Muda wowote, wakati wowote unaweza kuondoka ukaacha watoto katika hali ya yatima. Tuweke utamaduni huu wa Tanzania kusaidiana, kukaa pamoja, kutodharauliana, kupendana. Tutajikuta wote tuna furaha tu. Mimi si mzungumzaji sana. Naomba nimkaribishe Mama Bi Mariam aweze kuongea. Karibu.
Hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma ba'd. Baada ya salam, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye ametuwezesha kuja kufuturu hapa na watoto wetu mayatima. Kabla ya yote, napenda kutambua uwepo wa mkurugenzi wa Mo Green ambaye ndio alodhamini iftari hii kwa niaba ya mdogo wetu Mandonga, na pia napenda kutambua uwepo wa kaka yangu mwenyekiti wa jumuiya ya vijana mkoa wa Dar es Salaam, kaka Hamisi Mtonga, iliyokuwa chini ya BAKWATA. Na pia napenda kutambua uwepo wa dada yangu naibu katibu wa mkoa wa Dar es Salaam jumuiya ya wanawake wa Kiislamu JUAKITA iliyokuwa chini ya BAKWATA. Napenda kutambua uwepo wa kaka yangu director Aman Joseph wa Mariam Foundation. Napenda kutambua uwepo wa mwenyewe aliotualika hapa na kutuhusisha tuwe pamoja naye kula na watoto yatima, mdogo wangu Mandonga. Unastahili sifa, unastahili pongezi, unastahili sijui niseme nini, na furaha kubwa sana sana tena sana. Tumeambiwa shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran huda linnas bayinat min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ulioshushwa Qurani na mwezi ambao unayofanya mambo yaliyokuwa mema na tukakatazwa mambo yaliyokuwa mabaya. Haijalishi unapigana ngumi, haijalishi kitu chochote, wewe umemtambua Mwenyezi Mungu na umefanya yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu.